Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alazim alminna, walhamdu miftahun libabil janna, walhamdu mujibu almazidi fil ata, waman yudawim yankashif lahu alghita. Fakam li rabbi min ayadin wa ni'am sabighatin ala alwara mahdha alkaram, wa a'zamu an-ni'mati hadyu alkhalqi lidinihi alislami dini alhaqi, fa arsala almukhtara khatma alanbiya wa manba'a alasrari masdara ad-diya, fabalagha ad-da'wata bil amana was-sidqi wal-ismati wal-fatana, wa taraka an-nasa ala mahajja baydaa ma'a wuduhi kulli hujja, والثقلان من وصاة المصطفى وحسب هذين وصاة وكفى. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hafla imepambika na mashekhe mbalimbali kama tulivyomsikia ustadhi wetu Sheikh Suleiman akitueleza. Tunao wazungumzaji wengi katika kibla. Ustadh Mahmud Abdullahi tuko naye, Ustadh Salim Berhe, Ustadh Abdullahi tuko naye, ndugu yetu Abdul Malik kadhalika yuko, Ustadh Khamis Aula. Hawa ni walio ndani ya kibla na hawa wote ni maimamu. Kusimamishwa mbele zenu si kwa sababu nina ilmu zaidi, ninachokijua naamini ni kichache nikikilinganisha na kile mnachokijua nyinyi, lakini mapenzi ya watu wa Azhar na ihtiramu ya watu wa Azhar ndiyo iliyonisimamisha mahali kama hapa, wa ila aliyoyazungumza Ustadh Khamis yalikuwa yatosha. Ndugu zangu, nitazungumza kichache kisha nitamuomba ndugu yetu Al-Ustadh Abdul Malik na yeye atasimama azikamilishe hizi dakika mpaka saa 7 kamili ili tuweze kupata dua tuswali. Kama sikosei ndio taratibu Ustadh Suleiman, si ndio? Ndio taratibu huo mpaka saa 7 kuswaliwe. Kwa hivyo inshallah dakika hizi ambazo zimebakia tutazigawanya na ndugu yangu Sheikh Abdul Malik. Kichache ambacho tutakizungumza yeye atakuja ataangalia kama atakitia sherehe, kama atakitilia taaliki, kama ataongeza yake, namna atakavyofanya makamu yatakuwa ni yake. Saa 7 kamili tuwe tumemaliza. Madarasa, miongoni mwa masomo tunayosomesha ni somo la nahwu, na miongoni mwa milango ya nahwu ni babul idhafa. Idhafa Kiswahili ni kutegemeza. Nini maana ya kutegemeza? Ni uyachukue majina mawili, moja ulitegemeze kwa mwenzake. Kwa mfano, kitabu ukitegemeze kwa mwanafunzi, Useme kitabu tilmidhi, kitabu cha mwanafunzi. Kalamu uitegemeze kwa ustadhi, useme kalamul ustadhi, kalamu ya mwalimu. Hii ndiyo idhafa. Majina mawili umelichukua moja ukalitegemeza kwa mwenzake. Tulipokuwa ni wadogo tukisomeshwa nahau tuliambiwa hivi: chochote ambacho Kiswahili ukikifasiri utasema ya, bali tuambia hiyo ni mudhafu na mudhafun ilaihi. Kalamu ya ustadhi, kijana mtoto wa mwalimu, na mifano kama hiyo. Pamoja na kuwa ukija ukisoma baadaye nahau utaona si lazima kinachokuwa na tafsiri ya ya kiwe ni mudhafu, si lazima, bali wakati mwingine kitu kitakuwa tafsiri yake ni ya na itakuwa ni nati, haitokuwa ni mudhafu ilaihi. Lakini mara nyingi ghaliban ambacho Kiswahili utasema ya, utasema cha, utasema wa, mara nyingi hiyo ni mudhafun na mudhafun ilaihi. Sasa ndugu zangu, hii mudhafu hii, na mimi sisomeshi nahau kwa sababu sipati mimi mwenyewe, lakini kuna mahali nataka nifike kidogo. Hii idhafa hii tunayoizungumza, hii idhafa hii imegawanyika vigawanyo viwili, kisha imegawanyika vigawanyo viwili. Vigawanyo viwili vya kwanza hatutovizungumza, kwamba kuna idhafa lafdhia maanawia, hatutozungumza. Lakini vigawanyo vingine vya idhafa, kuna idhafa ambayo yaitwa idhafatul maarifa au al-idhafatu ta'rifiyya, na kuna al-idhafatu takhsisiyya. Wakati mwingine ukisema kalamu ya ustadhi, watu wanahau watakwambia hiyo idhafa yako ni idhafa ya maarifa. Wakati mwingine ukisema kalamu ya ustadhi, watu wanahau watakwambia hiyo idhafa yako ni idhafa ya takhsisi. Tofauti yake ni nini? Tofauti yategemea hii kalamu imetegemezwa kwa nani. Ikiwa hii kalamu imetegemezwa kwa maarifa, ile kalamu huwa ni ile idhafa ni idhafatu taarif. Ukisema kalamul ustadhi, hiyo kalamu ishakuwa ni maarifa kwa sababu imetegemezwa kwa nani? Kwa maarifa, kwa sababu al-ustadh ni al-muarrafu bil alif wal lam. Lakini ukisema kalamu ustadhin bila alif na lamu, hiyo kalamu imekuwa ni maarifa, ni nakira, kwa sababu kalamu yenyewe imetegemezwa kwa nani? Imetegemezwa kwa nakira. Mwasoma nyinyi katika nahau, na ni mambo ni kiasi cha kukumbushana kwamba maarifa ziko sita, sijui kuna al-mufradul alami, kuna dhamiri, kuna al-muarrafu bil alif wal lami, kuna mpaka vigawanyo sita. Kigawanyo cha mwisho cha sita atakwambia wama udhifa ila wahidin min hadhihi al-khamsa. Ndio hii tunayoizungumzia. Ndugu zangu, ninachokusudia ni hichi: kila mtu hutukuka kulingana na yule aliyetegemezewa. Wewe ikiwa ni mudhafu, basi utatukuka kulingamana na utukufu wa mudhafun ilaihi wako. Kwa mfano, wanawake wote ni wanawake, lakini wakeze mtumi wametukuka kwa sababu mudhafun ilaihi wao nani? Ni mtumi. Nilikuwa nataka tuje hapo. Wanawake wote ni wanawake, wote waliolewa, wote wanawake waliokuwa wakati wa mtumi ni wanawake. Lakini Mwenyezi Mungu alipozungumza na wake wa mtumi alisema ya nisaa an-nabiyyi, ya nisaa an-nabiyyi, enyi wakeze mtumi. Yani wale wakeze mtumi Mwenyezi Mungu alipoambia lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama mwanamke mwingine yoyote. Utukufu wa wakeze mtumi waliupata kwa sababu mudhafun ilaihi wao ni Mtume Muhammad. Sisi ummatu Muhammad leo tumekuwa watukufu kwa sababu sisi ni mudhaf, ni ummatu Muhammadin. Kiswahili utasemaje? Umma wa Mtume Muhammad. Sisi leo tukiambiwa ni watukufu, si kwa sababu labda tuna akili nyingi, tumetukuka kwa sababu ya mudhafun ilaihi wetu ambaye nani? Ni Mtume. Kwa hivyo kila mmoja ajue utukufu wake yalingana mudhafun ilaihi wake ni nani. Mtoto wa mwalimu wako si sawa na mtoto mwingine, kwa sababu mudhafun ilaihi wake ni mwalimu wako. Mke wa mwalimu wako si sawa na mke mwingine, kwa sababu mudhafun ilaihi wake ni nani? Ni mwalimu wako. Leo masharifu wametukuka kuliko watu wengine kwa sababu mudhafun ilaihi wao ni nani? Ni Mtumi. Wamezaliwa na Mtumi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mwanadamu anapokuja akataka kujilinganisha na watu wengine, ni mpaka tumuangalie mudhafun ilaihi wake ni nani na mudhafun ilaihi wa huyu anayejilinganisha naye ni nani, kwa sababu kuna watu hutukuka kupitia kwa mudhafun ilaihi. Wao wenyewe ni watu wa kawaida, lakini kwa sababu ya mudhafun ilaihi wake ukamuone wale mtu ametukuka yuatembea kifua mbele, si sababu nyingine, ni kwa sababu nimetegemezwa kwa mtu ambaye ni nani? Ni mtukufu. Na ndio hapa ndugu zangu watukufu wa Islam, kila kilichotegemezwa na mtukufu kimetukuka. Katika maisha yako fanya bidii mudhafun ilaihi wako awe mtukufu, kwa sababu kila ukitegemezwa na mtukufu, ukijaribu kujipamba na mtukufu, na wewe utakuwa mtukufu. Mbwa, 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 sote twajua mbwa kwamba mbwa ni najisi. Twajua kwamba mbwa akikuramba sijui pale mahali ni mpaka upaoshe mara saba, ihdahunna biturabi. Mbwa ameingia peponi kwa sababu mudhafun ilaihi wake ni watu wa peponi. Angalia kwa Kiarabu utasema kalbu ashabil kahfi. Umeona? Kalbu ashabil kahfi, yani yule mbwa yeye ni mudhafu, mudhafun ilaihi wake ni nani? Wale ashabul kahfi, kwa sababu wao ni watukufu. Ashabul kahfi walipojaliwa walale miaka 909, na huyu mbwa kwa sababu ni mbwa wao, ni mudhafun ilaihi wao, na yule mbwa pia amelala miaka 309. Az-Zamakhshari katika jumla ya abiati zake aliandika akasema, faza kalbun bihubbi ashabi kahfin kaifa hubbi bi ali baiti Muhammad. Asema ikiwa mbwa leo amefaulu kwa sababu mudhafun ilaihi wake ni ashabul kahfi, mbwa wote siku ya kiyama ataambiwa kunu turaban, mbwa wote duniani, lakini mbwa wao peke yake na yeye atashika laini. Ashabul kahfi wakiingia peponi na yeye ataingia peponi. Kwa nini yuingia peponi? Kwa sababu alikuwa amekubali kuwa mudhafu wa watu ambao ni watu wa wapi? Wa peponi. Hii ndio hali ndugu zangu. Ukiondoka leo katika jalsa hii ya Mtume, nenda ukafikirie wewe ni mudhafun ilaihi wa nani. Kila mmoja katika sisi ni mudhafu. Nenda ukaangalie katika upande wa wazazi wako, wewe ni mudhafu, mudhafun ilaihi wako nani? Nenda ukaangalie katika kusoma madrasa, wewe ni mudhaf, mudhafun ilaihi wako ni nani? Nenda ukaangalie mke, watoto unaowazaa, wataka watoto wawe mudhafun ilaihi wa nani? Kila mmoja akiondoka aende akaangalie, lakini ukae ukijua kadri utakavyokuwa na mudhafun ilaihi mtukufu, ndio kadri wewe utakavyokuwa mtukufu.
Na sisi tumeupata utukufu kwa sababu mudhafun ilayhi wetu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimalizie kwa sababu sitaki kumnyima dakika Ustadh Abdul Malik, lakini ndugu zangu, angalia punda wa Uzair. Punda wa Uzair ametukuka kwa sababu mudhafun ilayhi wake ni Uzair. Ngamia wa Nabii Saleh ametukuka mpaka akawa muujiza kwa sababu mudhafun ilayhi wake ni nani? Ni Nabii Saleh. Buraki wa Mtume Muhammad ametukuka kwa sababu mudhafun ilayhi wake ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe watukufu. Mwenyezi Mungu atujalie sote mudhafun ilayhi wetu wawe ni watukufu ili na sisi tutukuke.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.